Na hapa studioni hii leo tunazungumzia mpango mkakati kabisa ambao umewekwa kwa ajili ya kuendelea kutunza mazingira hapa nchini. Ukumbuke kuwa hata sisi Azam TV miaka 10 tukikwambia kuwa daima damdam tuko na wewe, lakini tunaendelea kukuhusia kuwa tutunze vyanzo vya maji kwa sababu mito ni maisha yetu, na kwa sababu bila vyanzo vya maji basi tunakuwa tuishi vizuri. Katika kutunza vyanzo vyetu vya maji tunatunza pia na miti ambayo inazunguka vyanzo hivyo vya maji. Sasa huu mpango mkakati ni kwa ajili ya kupanda miti, na hapa tunao maafisa kutoka DART. Tunaye mhandisi Albina John, ni afisa mazingira mkuu kutoka DART, lakini pia tunaye dada Delfina Pweleza.
Pweleza. Naam.
Yes. Karibuni sana.
Dada Delfina Pweleza, yeye ni afisa mipango miji mwandamizi hapo hapo DART.
Asante ndugu mtazamaji.
Ah, sasa wewe umeni overtake. Yaani umeni overtake. Eh? Sawa, karibuni sana. Habari ya DART?
Asante. Nzuri.
Nzuri sana.
Yaani ingekuwa sio neno mazingira, yaani sio mazingira au mipango miji, nilikuwa na swali, yani ukiniambia tu DART kuna swali lingine kabisa linanijia. Sasa nina hofu kwamba nikiwauliza hamtaweza kunijibu. Dada Delfina anacheka. Ushalihisi ni swali langu?
Nimelihisi.
Kuhusu usafiri.
Leo tudili na miti.
Leo tuzungumzie miti.
Kabisa kabisa.
Kwa kweli.
Huo ni msistizo basi.
Japo tukitoka hapa sisi tunaoenda Mbagala tutapata shida.
Ndio.
Tunaona usafiri kwetu tunahitaji sisi.
Hayo ya Mbagala tutaongea nje.
Tutaongea nje nyuma ya kamera.
Nyuma ya kamera.
Nikishaongea nao nyuma ya kamera, kesho nikija nitawafikishia. Sawa, tuambeni kuhusiana na mpango huu ambao mmekuja nao. Una takriban muda gani mpaka hivi sasa?
Asante ndugu mtangazaji. Mpango huu mkakati wa kuotesha miti katika ushoroba wa barabara ya mwendokasi umeanza tarehe 13 mwezi huu wa 4, ambapo ni kati ya shughuli muhimu ambazo tunazifanya. Taasisi ya DART tunajenga barabara ambazo ni maalum kwa ajili ya kupita mabasi yetu ambayo ni ya mwendokasi. Na katika ujenzi huo tunasababisha uharibifu wa mazingira. Kwa hiyo tunawajibika moja kwa moja kuhakikisha kwamba uharibifu tulioufanya sisi wakati wa utekelezaji wa mradi wa DART tunarudishia, japo sio kwa kile kiwango kama ilivyokuwa uoto wa asili awali, then tunarudishia angalau kwa kiasi fulani.
Mhandisi Albina, mmekiri kuwa mnafanya uharibifu.
Yeah.
Lakini pia mmekiri kuwa maboresho ambayo mnaenda kuyafanya kwa kupanda miti hakurejeshwi ile hali ambayo ilikuwa ya awali kabisa.
Kweli kabisa.
Kuna ambacho cha ziada ambacho mnakifanya ili hali angalau kurejesha zaidi ya nusu ya kile ambacho kilikuwepo awali?
Tunafanya hivyo. Actually sheria ya mazingira inachotaka, inataka wewe ambaye unatekeleza mradi wako uhakikishe kwamba unajitahidi kurejesha ile hali kama ilivyokuwa awali. Japo katika kuleta maendeleo ni lazima tufanye maendeleo, na sehemu ya awali ya mazingira ilikuwa kuna uoto wa asili ambao ni majani mafupi na miti. Kwa hiyo wakati wa kurejesha katika hali yake ya kawaida, mimi nasema kwamba hatuwezi kurejesha 100%, 100%, kwa sababu huwezi ukaenda kuotesha zile nyasi kama zilivyokuwa tangu awali, lile eneo lilikuwa halijafanyishwa mradi huo. Lakini tunachojitahidi ni kwamba tunaotesha miti yetu, tunajitahidi kuirudisha katika eneo la awali. Na katika kuanzisha programu hii ilifunguliwa na mkuu wa wilaya ya Ubungo Mheshimiwa Hashim Komba, ambapo alikuwa akimwakilisha mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, ambapo katika programu hii alihimiza wananchi wanaoishi katika eneo husika kuwa sehemu ya jamii ya kulinda miti hii.
Sawa.
Na mkuu wa wilaya Alihimiza viongozi waliokuwa katika eneo lile siku ile ya uzinduzi kuhakikisha kwamba wanasimamia, wanakuwa sehemu ya usimamizi wa kulinda miti hii ili tuhakikishe kwamba tulichokifanya kinakuwa na faida kwetu sisi na jamii nzima kwa ujumla.
Sasa afisa mipango mwandamizi Bi Delfina ndo atuambia sasa hii mipango ambayo sasa mmeiweka kwamba miti hii ilindwe, sio tu ipandwe, ilindwe na ikue.
Naam.
Mipango gani ambayo mmeiweka?
Asante ndugu mtangazaji. Labda mimi cha kuongea kikubwa ni kwamba katika mipango yetu ya barabara zetu za miundombinu ya DART huwa tunatenga maeneo maalum kabisa ya kupanda miti.
Yes.
Kuna maeneo kuna barabara zile kama unavyoziona pembeni, kuna maeneo ya kupanda miti, baadaye kuna barabara ya watembea miguu, afu kuna barabara ya baiskeli. Kwa hiyo lile eneo la kupanda miti limetengwa purpose kama alivyosema mhandisi hapa, kwa ajili ya kupanda miti, kurudisha uoto asili. Vile vile miti ile inapandwa kwa ajili ya kuweka kivuli hasa kwa watembea kwa miguu. Inawasaidia wakati wakitembea wasipate jua kali. Sasa kikubwa ambacho tumejipanga sisi kama wakala ni kwamba hiyo miti tumeanza kuipanda sasa hivi kuanzia tarehe 13 kama alivyoeleza mwenzangu. Tumejipanga kuisimamia, kuhakikisha tulipanda miti 1000. Tumepanga kwamba tuhakikishe kwamba hiyo miti yote inapona.
Sawa.
Ehe, kwamba inapona kwa 100%.
Mikakati gani ambayo mmeipanga kuhakikisha kwamba miti hiyo 1000 yote inapona?
Tumeshirikisha wananchi ambao wako jirani na hiyo miti tulioipanda, wafanyabiashara, si unajua korido yetu, maana tumeanza kupanda kutoka Ubungo kwenda mpaka Moroko, alafu tena Ubungo kwenda mpaka DIT. Kwa wale wote ambao wako pembezoni mwa hiyo miti tuliyopanda, wafanyabiashara, wananchi wanaoishi, tumewashirikisha. Tumewaambia kwamba hii miti tumepanda, tunaomba mtusaidie kuisimamia. Japokuwa hata sisi DART tunapita mara kwa mara kuikagua, kumwagilia maji, maana pale wakala wa mabasi yaendayo haraka hiyo DART, kila mfanyakazi ana mti wake alipanda. Kwa kila siku tunakumbushwa kwamba tunawakumbusha, na sisi tunajikuta tunapita kuangalia, kila mtu anaangalia mti wake kama upo salama.
Aha. Mti wako uko wapi Mwandamizi?
Mimi wa kwangu uko Shekilango. Tukitoka hapa tunaweza tukauona huko vizuri kabisa. Kwa hiyo tunajitahidi pia kuiwekea uzio.
Sawa sawa.
Si unajua sana saa nyingine wanyama wanaweza wakawa wanapita, bodaboda zinaweza zikakanyaga. Kwa hiyo tunaziwekea uzio ili kuilinda ikue vizuri. Na sasa hivi kipindi cha mvua tumepata neema, lakini kipindi ambapo mvua hamna tumejipanga pia kupita kumwagilia.
Miti milioni
Laki na 1000.
1000.
1000.
1000, yes.
Naona kuna mabango yameandikwa miti milioni
Hiyo milioni ni kwa
Milioni ni.
kwa Tanzania nzima.
Tanzania nzima, kwa sisi tumepanda 1000.
Sawa, mna mikakati gani zaidi ya kuwashirikisha makundi mengine ya watu kwa ajili ya wao pia kwenda kupanda hii miti? Kuna wanafunzi ambao bila shaka mkiwashirikisha wanaenda kujenga ada ya kuwa yani kuwa wao wawe wanafanya vitu kama hivi. Mna mpango wote wa kuwashirikisha makundi mbalimbali ya watu, hata hao bodaboda wenyewe ambao mna hofu wanaweza kwenda kuivunja hiyo miti? Mna mpango wa kuwashirikisha kwa sababu wao pia wakiwa na kama hivyo kwamba kila mtu ana mti wake, watakuwa ni miongoni mwa walinzi wa miti hiyo.
Asante ndugu mtangazaji. Actually huu mpango ulianza kwa kuplani kwamba ni nani wanashiriki, ni nani anafanya nini. Kwa mfano ukiona kwenye zile picha ulizoziona pale awali, mkuu wa taasisi Dr. Edwin Mhede ameongoza jamii nzima ya DART katika kupanda mti, na alisisitiza kabisa kwamba kila mfanyakazi ahakikishe kwamba anatunza mti wake kama alivyoelekeza Delfina. Lakini tunafahamu kwamba unaposhirikisha jamii husika wanakuwa sehemu ya kitu fulani.
Yes.
Na wanapokuwa sehemu ya kampeni husika, maana yake ni kwamba watahakikisha kwamba kwa njia yoyote ile wanaitunza. Kwa hiyo kwenye uzinduzi, mkuu wa wilaya alisisitiza wale maafisa wa serikali za mitaa pamoja na kata kwamba wakati wanaenda kutoa elimu katika shule na jamii iliyoko karibu, sehemu mojawapo ya elimu watakayoitoa ni kuwaomba kushiriki katika kuitunza na kuiotesha miti hiyo. DART tumeotesha miti 1000, Lakini kwenye ile kampeni kubwa ya serikali katika kuotesha miti kama ulivyokuwa unasema miti 10,000, itatumia shule za msingi ambazo zitakuwa ni shindanishi, yani watashindanisha shule za msingi katika kutunza miti hiyo, kwa sababu kuotesha ni kitu kimoja na kuitunza
Milioni 1
Ni kitu kingine.
ni kitu kingine. Tunaweza tukaotesha miti mingi tu lakini isipone. Kwa hiyo walipokuwa wanawakabidhi ile miti, walikuwa wanamaanisha kwamba ile miti itunzwe, ikue, ili iweze kuwa faida kwetu kwa ajili ya kutupa kivuli pamoja na kufanya maeneo yawe mazuri zaidi.
Ikue.
Kwa sababu pia achana na kuleta kivuli, ina encourage watu kutembea. Unapotembea sehemu yenye kivuli, maana yake tunaimarisha afya zetu kwa kutembea.
Ndio, hapo hapo ndio.
Najiuliza swali.
Nataka niingize swali hapo muhimu kidogo. Tumezoea sisi bwana, pengine inaweza ikawa sio utamaduni mzuri, lakini bila kumfuatilia mtu na kumwekea sheria fulani hivi ili aweze kukitunza tena cha kwake kitakachomletea maendeleo inakuwa ni tabu. Je, kuna sheria ndogo ndogo ambazo DART mmeona kuna umuhimu ili miti hii iweze kukua na kufikia lengo?
Mwandishi, kama sijakosea, kwenye taarifa yenu ya habari mlikuwa mnazungumza kuboresha sheria ya mazingira. Is it? Na nafikiri kwenye tumeshirikisha wale watendaji wa kata, watendaji wa kata, kwa sababu wana sheria vidogo vidogo vile bylaws ambazo kwa njia moja au nyingine zinakataza vitu fulani, vinaruhusu vitu fulani, na kuna incentives fulani mtu anapofanya kitu fulani kinakuwa kizuri. Kwa hiyo sisi kwenye zile zile hatu introduce kitu kipya. Kwenye zile zile sheria ndogo ndogo za makazi ya maeneo husika ndo tunazotumia zile sheria ambazo ni za serikali za mitaa na sheria za kwenye kata, kwenye wilaya, hizo hizo ndo tunazotumia.
za mitaa.
Na ndio maana tunataka jamii iwe sehemu ya utunzaji wa miti hii.
Sawa, miradi ya DART bado inaendelea. Maanake kupandwa kwa miti kutaendelea.
Ndio.
Yani zoezi endelevu.
Ni zoezi endelevu. Kwa hivyo tutegemee miaka kadhaa ijayo, barabara ya kutoka Ubungo mpaka Moroko kote kutakuwa na miti na
Yes. Yeah.
Yeah.
mazingira yatakuwa mazuri sana na
Kabisa.
Kabisa kabisa,
muonekano pia utakuwa mzuri.
hilo tunaahidi.
Na
Tunaahidi kifua mbele na miti
miti tuliyopanda, yani ikikua ina muonekano mzuri kwa sababu inatoa maua.
Okay.
Sasa ukitoa maua tunaweza tena kufagia barabara.
Kweli inapendezesha. Inapendezesha mji na kivuli.
inapendezesha mji bana.
Kwa hiyo mji utakuwa unapendeza zaidi.
Sawa, kwa hiyo mnataraji mpango mwingine sasa kwenda kupanda miti kwa awamu ya pili.
Yeah.
Kabisa.
Itakuwa ni lini?
Actually sasa hivi awamu ya pili ni kama tunamalizia ujenzi, tuko hatua za mwisho za ujenzi.
Sawa.
Na kiutaratibu wakati mkandarasi anapewa mkataba wa kujenga, sehemu mojawapo ya kitu anachotakiwa kufanya ni kuotesha.
Wa ujenzi.
Kwa hiyo sisi tunachofanya sasa hivi tunahakikisha kwamba mkandarasi aliyeko site anapo handover mradi ule, ana handover kukiwa kuna miti ile imeoteshwa. Kwa hiyo sisi tunachoweka ni taratibu za jinsi ya kufanya kuwa sustainable.
Okay.
Na pia kuna vikundi vya vijana ambao wameungana wanaojitolea. Kwa mfano hii sasa hivi tunatumia kikundi fulani kinaitwa Tupada.
Okay.
Tupande miti Dar es Salaam, tupendezeshe Dar es Salaam, wanaitwa Tupada. Wale tunashirikiana nao katika kutusaidia kuongoza wale wananchi wa maeneo husika kwamba kuhakikisha kwamba kila kitu kinafanyika inavyotakiwa.
Sawa, pamoja na kupendezesha jiji, pamoja na kurudisha uharibifu uliotokea, mmefikiria pia kwamba kitendo cha kupanda miti kutakuwa ni kuongeza na tija ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi?
Ni kweli.
Ni kweli kabisa ndugu mwandishi.
Naam.
Tunapootesha miti, miti inavuta mvua. Katika process nzima ya kutengeneza mvua, miti inahusika moja kwa moja. Alafu pia miti inavuta hewa chafu ya ukaa, inatoa hewa safi ambayo ni oxygen. Kwa hiyo ina maana tunashiriki katika kupunguza hewa ya ukaa. Na taasisi ya DART sio kwamba inashiriki tu kupunguza hewa ya ukaa kwa kuotesha miti, hapana. Mabasi yetu ni mabasi makubwa, yanatumia teknolojia ambayo ni ya kisasa. Na Katika kutumia teknolojia ya kisasa, faida mojawapo ni kutunza mazingira yetu. Kwa hiyo mradi wa DART sio tu kuleta usafiri mzuri kwa wakazi wa Dar es Salaam, hapana. Pia inapunguza uchafuzi wa mazingira kwa kupunguza idadi ya magari na kufanya usafiri mzuri ambao utafanya watu waweze kutumia usafiri wa umma. Kwa hiyo inashiriki kwa njia moja au nyingine, mradi wa DART unashiriki kwa njia moja au nyingine kupunguza uchafuzi wa mazingira. Pia mradi wa DART una mpango wa kutumia gesi asilia, yani CNG, katika kuendesha mabasi yake. Zote hizo ni njia.
Wacha. Gesi asilia ambayo sisi wenyewe tunavuna kule
Tunayo.
Yes, yeah.
kusini.
Kwa hiyo hiyo ni
Na kuna ambayo magari yameshaanza kutumia gesi asilia.
Ya mabasi yetu, mabasi kwa sasa hivi bado, lakini mpango huo tunao.
kwa sasa hivi bado tuna mpango huo na tumeshafanya kama pilot study kwa ajili ya kuangalia hiki ni kitu kipya.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo lazima tuwe na uelewa kwamba ni teknolojia hii ina mazuri gani, ina mambo gani magumu ambayo tunatakiwa tuwe tumejiandaa nayo kwa upande wa miundombinu, rasilimali watu na resources nyingine zozote zinazohitajika, pamoja na maeneo ambayo yanahitajika kwa ajili ya kusapoti hiyo.
Labda mwandishi na mimi niongeze hapo kwa mwenzangu alivyoongea kwamba upandaji miti wetu kama nilivyoeleza mwanzo utahamasisha watu kutembea zaidi na kutumia baiskeli. Sasa kwenye mambo ya usafirishaji, ukitembea zaidi bila kutumia magari unapunguza ile carbon emission. Kwa hiyo hiyo ni mojawapo pia ya mpango wetu wa kupunguza hewa ya ukaa kwa jiji la Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla.
Lakini tumeanza kuuza hewa ukaa.
Tunauza wapi?
Hiyo hamjajua?
Hewa ukaa inauzwa.
Sisi mikakati yetu ni kuipunguza.
Sawa.
Kwa wakala wa mabasi
Of course hatuitaki. Lakini kwa namna ilivyo, tushafanya program hapa na watu wa misitu.
Misitu ya.
Yes. Wakatuambia kuwa hewa ya ukaa wapo ambao wanakuja wanaivuna na tunaiuza na nchi inapata faida kubwa sana.
Pesa.
Unazungumzia carbon credit?
Carbon credit itakuwa.
Au unazungumzia kuuza hewa ya ukaa kwa ajili ya kutengeneza hewa nyingine ambayo tunaihitaji?
Sasa sijui wao wanaenda kuifanyia nini, lakini wanakuja kwenye misitu yetu na wanaivuna hiyo hewa ukaa.
Hewa ya ukaa unaweza ukaiuza. Kuna mpango wa dunia unaitwa carbon credit. Carbon credit maana yake ni kwamba ni faida ambayo wewe unaipata baada ya kupunguza hewa ya ukaa.
Unaipata kupunguza hewa ya ukaa.
Kwa hiyo wewe unapootesha miti inavuta ile hewa ya ukaa ambayo ni hewa chafu.
Alafu unapata
Sasa sio kwa namna hiyo.
Unatoa hewa safi. Kwa hiyo unapata hela kwa kupunguza
Hewa
uzalishaji wa hewa ukaa.
hewa ya ukaa, uzalishaji wa hewa ukaa.
Sasa sio kwa namna hiyo. Yaani wao wanakuja wanaivuna ile hewa ukaa.
Okay.
Wanachoenda kukifanyia wanajua wao wenyewe.
Oh.
Lakini wanaivuna na kuichukua.
Sisi tunaipunguza.
Sisi mikakati yetu mikubwa ni
Mnaipunguza.
Mikakati yetu mikubwa ni kuipunguza, yes.
kuipunguza. Tena kuitoa kabisa kwenye
Ila tukiona tunapata faida tutaiacha.
Kwa hiyo unatushauri tu
Tukipunguza tutapata pesa.
Sijasema, nimesema tukiona.
Kwa hiyo unatushauri kwamba tuzalishe ili tuweze kuiuza.
Sijashauri. Usinukuu vibaya.
Sisi kikubwa tunataka tupunguze ili tupate credit baada ya kupunguza,
Tupunguze
Naam.
Ambayo itakuwa na faida kubwa kuliko ile ambayo tunailipia.
kuliko kuzalisha. Yes.
Naam,
Sisi
Okay.
sasa maafisa ndio.
tunaamini kwenye kupunguza kuliko kusubiri madhara yatokee alafu uje uivune.
Okay.
Sisi tunaamini kwenye kuipunguza, kuitoa.
Kuipunguza.
Naam,
Yes.
Lakini muhimu waivune ambayo ipo kwanza, ili tukipunguza
Balkis,
Yes, yes.
tunakuwa hatuna.
Yes, yes, yes.
hakika. Kabla hawajaja wageni wetu hapa, waandishi wa habari, sisi tumekuwa tukipita pita sana mtaani huko. Wanasema kweli tutapata kivuli, mji wetu utapendeza kwa hakika, lakini kwa nini hamkufikiria kupanda hata miti ya matunda tupate kivuli na matunda?
Hii inategemea na mti unauotesha wapi.
Ehe.
Alafu pia hii miti hatukufanya programu hii peke yetu.
Hivi kweli ukapande mwembe yani.
Tulifanya kwa kushirikisha wataalamu
Naam.
Wataalamu wa
wa misitu ambao ni TFS. Actually kwenye siku ile ya uzinduzi kulikuwa na mtaalamu wa TFS anatuongoza tupande shimo la ukubwa huu, tufanye hivi na aina ya miti ambayo inaoteshwa. Hapo sasa unanifanya mimi kukueleza ni kwa nini tumechagua aina ile ya miti ambayo tumeiotesha.
Ndio.
Kwa sababu katika usafirishaji Kinachohitajika ni feasibility, ili gari wakati inakuja ile miti isiwe mikubwa sana au isiwe midogo sana
Isizuie
Isizuie magari,
kuzuia magari kupita. Kwa hiyo kuna aina ya miti inategemea na unaipanda wapi na unaitumia kwa ajili ya nini.
sehemu gani
lakini isiwe na mizizi mirefu ambayo itaenda kuharibu barabara.
Isiwe pia na mizizi mirefu ambayo itatuharibia barabara. Kwa hiyo yote hayo tuliyafanya
Au kapande mchungwa na mzizi wake.
kitaalamu kwa kuhakikisha kwamba tunashirikisha kila mdau. Kwa kweli hii program iko vizuri kwa sababu imeshirikisha kila mtaalamu kwamba anafanya, tunahitaji kupanda miti, lazima tumconsult ambaye anahusika na miti kwamba tunaotesha aina gani ya miti.
Sawa, mhandisi, tumewaelewa sana. Bila shaka jambo hili limetufurahisha, na wale ambao tumepandiwa miti hii mitaani kwetu huko ambapo tupo pembezoni mwa barabara hizi za mwendokasi, tuitunze sana miti hii kwa sababu ni kwa faida yetu sisi wenyewe hapo baadaye. Tunatarajia nini siku chache zijazo, labda utunzaji wa mazingira in general kupitia miradi ya DART?
Kupitia miradi ya DART mtarajie kuona mengi, kwa sababu katika miradi ya DART tunategemea kwamba tukiwa tunaitekeleza sustainably, Kiingereza wanaita endelevu.
endelevu,
Kwa hiyo mtegemee kuona miti tunaotesha katika hatua tofauti tofauti za miradi ya DART.
Sawa.
Sasa hivi mnaona Ubungo, tukitoka mtaona Mbagala, mtaona Gongo la Mboto baadaye.
Gongo la Mboto,
Na kwa hiyo katika kupanga mradi yote wa DART tunahakikisha kwamba miti na kuboresha mazingira ni sehemu
Tegeta,
Ya miradi wetu
ya miradi, na ndio maana unasikia aliyekuja ni afisa mazingira ambaye anahakikisha kwamba uongozi mzima wa DART na project nzima ya DART wanapata ushauri mzuri kuhusiana na utunzaji wa mazingira katika kutekeleza mradi wetu wa DART, kwa sababu nafikiri ulitegemea kwamba ukiona DART usafirishaji ukute tu ni watu wa usafiri, watu wa usafiri, watu wa usafiri.
na mazingira. Yani of course ndio maana nikasema nikisikia DART napata maswali mengine kabisa, lakini nikiambiwa alokuja ni afisa mazingira na afisa mipango, nasema sasa hili swala kwamba tutabebana lini ndani ya mabasi ya DART, yani mwisho wake itakuwa lini?
Unauza mabasi tu, afisa mipango miti
Siwezi kupata majibu. Lakini pia mabasi ya mwendokasi ambayo yameharibika yamejaa pale Jangwani mengi kiasi kile, mtayatengeneza lini? Afisa mazingira nitakuonea. Sisi tunawashukuru sana.
kabisa.
Tunawashukuru sana na bila shaka hayo yote yatatekelezwa.
Kabisa.
Tunaamini hivyo.
Tunaamini hivyo.
Yes.
Tulikuwa naye hapa mhandisi Albina John, lakini pia Delphina Pweleza, maafisa hawa kutoka DART, afisa mazingira mkuu, lakini pia afisa mipango mwandamizi kutoka DART, tukizungumzia upandaji miti katika barabara za mwendokasi hapa jijini Dar es Salaam.
Azam TV, burudani kwa wote.